Kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo ni Wananchi Supu Day. Wakazi mbalimbali kutoka Dar es Salaam na maeneo ya jirani ambao ni mashabiki wa klabu ya Yanga wameitumia siku ya leo Jumapili kusherekea ushindi ambao wameupata hivi karibuni kwenye derby ya Kariakoo ambapo walifunga Simba bao 5-1, lakini pia kusherehekea mafanikio mbalimbali ambayo klabu inaendelea kuyapata kwa kukutana kwa pamoja na kuamua kupiga supu, na ndio maana imeitwa Supu Day. Hapa nakupa nafasi ya kuona kilichojiri wakati wananchi wakipiga supu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa wanachama, mechi hii kila mwanachama wa Yanga mwenye kadi, tuelewane, kadi ambayo umeilipia wewe utapata punguzo la 50%. Kwa tiketi ya shilingi 5,000 utainunua kwa shilingi 2,500. Yanga raha sio raha? Makofi mengi kwa rais. Narudia, wewe ambaye umejisajili, manake umeanza maneno. Wewe ambaye umejisajili mwanachama wa Yanga na kadi yako umelipia, mechi hii utaiangalia kwa shilingi 2,500, punguzo la 50%. Utakuja hapa Jangwani na kadi yako ya wanachama na kadi yako ya N-card, unapata punguzo la 50%. Hebu imagine wewe mwanachama wa Yanga wakapata naye sare nyumbani na ugenini. Sisi tuna kazi ya kumshikisha adabu huyu. Desemba 2 ndio utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Desemba 2, tuelewane kabisa ndugu yangu. Itakuwa jambo la aibu kweli kweli. Kwanza wewe uliokuja kunywa supu hapa usione kama itakuwa jambo la aibu na sisi Yanga tucheze hiyo mechi kubwa, alafu Yanga uende na jipu kama wenzetu. Mimi sitatangaza Simba kuwa mabingwa. Nitasubiri tiketi zimalizwe wote ndio nitangaze Simba. Haya, tusogee, tusogee. Wewe Kolo, rudi nyuma bana. Kuja na kofia yako tukuogope au? Vipi? Wewe supu hujakunywa? Bado? Bado? Ah. Eh bana. Msaidieni huyo, mpeni kipaumbele. Wanapitia ila timu inaondoka hapa tarehe 20 ngapi timu inaondoka? Tarehe 20 ngapi timu inaondoka mkurugenzi? Tarehe 21. Timu ikiwa inasafiri hapa kwenda Algeria. Tuonyeshe wachezaji wetu kwamba tuko tayari kusimama na nyie. 50% ya tiketi zote zimeshakwisha.